Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, ndugu mpenzi Muislam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, tumependelea katika dakika mbili tatu hizi tuweze kukumbushana maneno mawili matatu ambayo yataturegesha katika mwelekeo wa kisawasawa na yataturegesha katika mstari ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda mja wake akae. Kwa kweli katika wakati huu ambao kwamba ni wakati mzito, wakati ambao kila mwanadamu yuko katika hofu, wakati ambao kila mwanadamu yuko katika kuangalia ni namna gani yeye ataepukana na janga kama hili. Isipokuwa kitu ambacho kwamba twapenda kutanabahishana ya Muslim ni kwamba mwanadamu amekwenda kuelekea katika uoga, amekwenda kuelekea katika kicho, mpaka amekwenda kutoka katika mipaka ambayo kwa ajili yake ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Maksudio ni kwamba Muislamu amesahau malengo yake ya kuumbwa katika ulimwengu. Na maana ya kusema namna hiyo ni kwamba Muislamu amesahau kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemweka katika dunia, lakini amemwambia mara kadha wa kadha katika Qur'ani kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuonja huyu mwanadamu, lakini akisha kumuonja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maonjo kama haya, ana malengo ambayo lau Muislamu atasimama nayo malengo kama haya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humweka katika daftari ya wale ambao wamefahamu malengo yao ya kuumbwa katika ulimwengu kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo kwamba amekusanya ndani yake yote ambayo kwamba ndani ya wakati huu yamo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin, tutawaonja nyinyi wanadamu umuman na nyinyi Waislamu hususan kwa kitu kidogo kutokamana na hofu, na kitu kidogo kutokamana na njaa, na kitu kidogo kutokamana na kupungua kwa nafsi, na kitu kidogo kutokamana na kupungua kwa mali, na kitu kidogo kutokamana na kupungua na matunda. Ukiangalia katika wakati huu haya yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja yamo ndani ya wakati huu ambao kwamba ni wakati mzito. Wakati huu ni mzito sana, na dalili ya kuwa wakati huu ni mzito ni kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kuwa atatuonja nayo yote yako ndani ya wakati huu. Jambo la kwanza ni al-khawf, na hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba ndicho namba ya kwanza kimesimama ndani ya ulimwengu mzima katika wakati kama huu kuliko jambo la al-khawf. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiangalia katika aya hii al-khawf ndio ameitaja mwanzo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja katika neno hili la al-khawf ndani ya ulimwengu ndio kitu kikubwa ambacho kwamba kipo kwa sasa, mpaka kufikia hali ya kwamba madaktari wa ilmu nafs wanasema kwamba baadhi ya watu watakufa kwa kupitia kwa hofu, baadhi ya watu watakufa kwa psychologic, kwa kufikiria jambo kama hili ni namna gani ambao kwamba ameliweka katika moyo wake na katika akili yake, namna alivyolipa uzito jambo kama hili. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atatuonja kwa njaa. Tukiangalia jambo la njaa kwa sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie wala asituelekeze huko, lakini tunaelekea huko. Na wengi katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia kuathirika na jambo la njaa tayari washaathirika. Kitu kingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupungua mali, nitawaonja kwa kupungukiwa na mali. Tayari janga hili limeathiri ulimwengu mzima kwa kila mwanabiashara. Ni wale ambao kwamba ni matujar, ni mabiliar, watu ambao kwamba wana mali yao tayari washaathirika kwa kupungukiwa na mali kupitia kwa janga kama hili. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atatuonja kwa kitu kidogo kutokamana na kupungukiwa na nafsi, kwa kuondokewa na vipenzi, kwa kuondokewa na watoto, kwa kuondokewa na wazazi, kwa kuondokewa na marafiki. Tayari jambo kama hili lishapatikaniwa. Kisha vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumalizia anasema kwamba tutawaonja vile vile na kitu kidogo kutokamana na kupungukiwa na matunda. Mimea imepungua. Juzi tulikuwa tukiona masala ya kuingiliwa na aljaradi, wale ambao kwamba ni nzige. Kwa hiyo jambo hili namna lilivyokubwa, ndio ukaona mambo yote haya aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atatuonja nayo yamo ndani yake. Sasa ya Muslim, tanabuh kubwa ambao kwamba yahitajika ipatikaniwe kwa kila Muislamu ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Wabashiria ya Muhammad wale ambao kwamba watasimama na subra wakati watakapopatikaniwa na mambo haya ambao kwamba nimeyataja, wale ambao watasimama katika msimamo wa subra, wale ambao kwamba watasimama katika daira ya subra, hao ndio wale ambao kwamba watakaniwa ya Muhammad uwape bishara. Na wenye subra utawajuaje ya Rab? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale wenye subra ni wale ambao wakati wote wanapoona mambo ambayo yanawatia matatizo, wanapoona kwamba haya niliyoyataja yamewapata, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sisi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndipo tutakaporejea. Kwa hiyo maana ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Muislamu lolote ambalo kwamba walipata, kila hatua yako, kila nafasi yako, kila neno lako, kila fikra yako, uwe wewe utaifungamanisha na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bidhat katika jambo kama hili ambalo kwamba ni wakati ambao imeingia janga la coronavirus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea janga hili na mtihani huu ili tuweze kuwa ni waja ambao kwamba tutasimama katika sifa ya subra. Sifa ya subra maana yake hapa ni kwamba Muislamu ajue kuwa hili lilokuja limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban kila jambo linalokuja linatoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa ikiwa jambo kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelileta na tumeelewa kwamba latoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, madha baad, ni kitu gani ambacho kwamba chahitajika kwangu mimi kama Muislamu na wewe tukifanye? Ni kurejelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema kwamba hili limekuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alolileta hili. Yoyote ambaye kwamba litampata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amemwandikia hili. Yoyote ambaye kwamba ataokoka, hakuna atakayeokoka isipokuwa yule ambaye ataokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Hivi ndivyo anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia likupate haliwezi kuondokea. Lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukuandikia likupate halikuwezi kukupata. Kwa hiyo lako la zaidi ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote. Turejee kwa Mwenyezi Mungu ya Muslim, tujue kwamba haya ni mambo yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya adhkar kwa wingi, umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, umswalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wingi. Hizi ndizo dawa kubwa ambazo kwamba zitaondosha majanga kama haya, ndizo dawa kubwa ambazo kwamba zitakuondoshea kwako wewe na familia yako na kila ambaye kwamba yuko na alaka na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa dhikri yako, kupitia kwa salatu ala nabii yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaondoshea. Bali na Waislamu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuondosha janga hili kwa salatu ala nabii alayhi salatu wassalam yako moja peke yake, ambayo kwamba utaifanya kwa ikhlas, utaifanya kwa alqalb alkhashi', moyo ambao kwamba una adhilla wal inkisar lillahi subhanahu wa ta'ala. Fatanabbah ya muslim.